The house is full. My name is Steve Hayes. Oh my God. You're watching me as girl.
Nimerudi tena Wajaste, nimekam tena na videos of the week. Na ya kwanza ya huyu msee anaitwa Jaymo Desin. Sijui kama umepatana na video huyu msee. This guy, I think yeye ndio trending sahi. Na kitu inafanya trend ni alipiga imitation moja ya Steve Harvey. Mimi nakwambia mneti ilichemuka. Alafu the way alipresent himself. Mi nakwambia my friend, content ni content. Huyu jamaa ameenda kinyozi, sijui walinyoa na nini.
Chai.
Ile kipara ako nayo kichwa inawaka kama ya Steve Harvey exactly. Mimi kitu nilibamba ni eyebrows na ndevu.
Wow, my God, the house is...
Mwenye alimwekea hizo vitu, kudos mazee. So Jaymo Desin ame break the internet.
Ulisikia wapi?
Yani amefanya everything kudi, yani afanane, a resemble Steve Harvey. Na mneti ikakubali huyu jamaa amegonga ndipo. Hebu angalia hii video alafu uniambie.
Wow, my God, the house is full. My name is Steve Hayes. One thing I tell my clients or my people that listen to me, if you want to be rich, sleep eight people living Mirema, Roysambu, they sleep like 24 hours, 22 hours. Oh my God, you're watching me as girl. You like John? What is John? My God.
Wacha tuingie kwa episode 2 ya video of the week.
Objection, my lord.
Hii sasa ni ya ule jamaa alikuwa kule Mombasa kwa police station akitoa sauti za mbuzi. Wengi tukasema, oh, huyu mzee ni mwizi, ameibia, sio ameibia. Hata wengine tulisema ni kama ameibia Wakamba. Kumbe hapana. Sema bulanda. Akili mtu wangu. So jamaa anasema yeye alikuwa anataka ku come back Nairobi. Na juu anataka kama Nairobi hakuwa na fare.
What?
Hakuwa na mtu wa kumtumia. So akasema lazima akae chini aandike script. Imagine na hizo compliments zote zetu zote na hiyo remarks yetu yote, huyu jamaa anasema hiyo ilikuwa
Yeah. Look at this idiot.
Si ati yeye ni mwizi, si ati alikuwa ameiba. Hapana, hiyo ilikuwa mbinu ya kutafuta venye anafika Nairobi na hakuwa na fare. So akaamua kujipeleka police station ndio at least apate attention. Sema bulanda.
Sasa nikaona hela ya kuja Nairobi sina. Nikaamua ni act niliiba mbuzi Nairobi, naenda kuombapo msamaha.
Ya kuvamia mtu. Tumia akili. Hii ni akili huyu jamaa alitumia. Kudos sana mzee. Hapo mi nasema congratulations. Video of the week number 3. Sasa leo tunaongelea mambo ya Murkomen.
Allah.
Murkomen amechoma, yani ni bulanda. So after maandamano ya date 25 ni kama Gen Z walipeleka polisi mbio kidogo. Sasa Murkomen akatokea kama minister, yeye badala aongee vitu inasaidia, jamaa anataka kuchanganya ground. Sema bulanda. So Murkomen alisema hivi, kwa sababu some police stations zimechomwa, anybody mwenye atajaribu kuingia police station apigwe marisasi.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Huyu ni mfanyikazi wa serikali anasema vitu kama hiyo mbele ya kamera, haogopi.
Hey!
Yani ana endanger the life of the police and the Kenyan residents. We imagine. Tena aliretaliate akasema tu hatudanganyi, we will shoot people.
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
What?
Piga yeye risasi.
Alafu uniambie kama huyu ndio minister anaongea hivi, sisi kama Wakenya, in whose hands are we safe? Anyway, video of the week number 4. Sasa huyu ni polisi, si ukimwangalia ni polisi vizuri, na ni polisi mwenye ni pasta. Hapa anahubiri, anapeana neno.
Guy, anyway.
Lakini mi nakuambia mjaste, huyu jamaa ukipatana naye kwa streets, huyu ni bulanda. Hey, Huyu ni ngori. So
God have mercy upon us.
hapa anahubiri. Kwa maandamano utampata na hiyo Biblia.
My God.
Kwa maandamano atakuwa na vitu tatu: tear gas, bunduki na mpini.
Hey!
So we jua hapa anahubiri.
Na ghadhabu ya Mungu ndio utapata kujua haya asi kumbe.
Ukipatana na yeye CBD kwa streets wakati wa maandamano, my friend, toka siaka. So unaona anahubiri kabisa, anapeana neno. Narudia, huyu jamaa ni bulanda. Ukimuona siaka, toka kama Kipchoge. Video of the week number 5. Hii ni noma. Hii ni bulanda. Ciru Muriuki. Wengi wanamjua, is our Kenyan content creator. Sasa yeye after ameona maandamano, maandamano, anasema kuna venye Gen Z hatufanyangi maandamano kutumia tactic fiti. Sema ni bulanda. Anasema sisi huenda maandamano bila tactic ya kuwezana na wale wa jamaa ama wale polisi. So Ciru ameamua kucome up na strategy mpya. Yaani amekuja na siri. Na ndio niliwaambia wa Gen Z, my friend, ni watu wanafikiria beyond. Sasa huyu anasema next time tukienda protest, at least tuende kama tumebeba tools za kazi. Kando na zile tumezoea, anasema pia sisi tutafute weapon. Na sasa weapon yetu sio risasi, sio panga, sio rungu. Anasema weapon yetu ni kinyesi. Yaani kama kesho ni maandamano, sisi twende toilet.
Oh my God.
Twende tuchote kinyesi. Yaani twende tuchote chakula ya inzi mzee. Sasa anasema hii kinyesi ndio weapon yetu siku ya maandamano. Polisi anakuja, mnafungua, mnatuma. Mnatuma. We imagine umetupiwa kinyesi mara 4. Utaenda kwa nyumba. Kwa sababu sasa unaweza kuwa na inzi kama 3,000. So hapo mimi naona huyu Gen Z, huyu naye amegonga ndipo, inafaa tumtambue. Anaitwa Ciru. Alisema tutafute strategy mpya ya kudeal na hawa watu.
Guys, since like maandamano, we are reaching, yani we keep being made to suffer during maandamano. I feel like we have the wrong tactic. What if we just started flinging mavi at these people, feces? Like you just see a government politician or a government official or even a cop. Umrushie tu mavi. I can cook up some good ones. I can go on a high fat diet for that purpose.
Video of the week number 6. Sasa hii, hawa ni lovebirds, wamenibamba sana. Dem anataka cuddling, lakini mguu yake ni baridi kama simiti. Miguu ni baridi kama ngozi ya nyoka, na anataka kuwekea mjaste ati cuddling ndio apate joto. Sema mjaste kung'oa. Mjaste anamwambia hapana, hii miguu ni baridi we.
Babe, acha kunikanyanga na mguu baridi.
Si ni kucuddle.
Kucuddle nini?
Hii ni cuddling.
Ah, ah, wewe hii hapana, hii ni homa unataka kunipatia.
Kwani unasonga?
What? Ah, we, tutakwenda gutigawana we. Acha kunikanyanga na mguu baridi.
Yaani unanyima mtu joto, joto, joto ya mwili yenye unapewa bure.
Hapana. Kenye sitaki ni baridi yako.
Unapewa joto ya mwili bure, unaninyima.
Si ungoje tu upate joto kidogo alafu sasa unaweza nikanyaga.
Babes, ulisema for better for worse.
Imagine, hata kama ni mimi nitakukataza. Unaniweka miguu inakaa ni kama ni chuma. Baridi hata kuliko barafu. Hiyo mimi natoa. So mjasi alimwambia live live, toa hiyo miguu hapo. Hiyo miguu ni baridi. Mdenge akazua. Hebu wewe sikiza hii clip. Yeah, hata kama ni mimi nitakukataa. Nitakukataza. So, guys, mi nimefika tamati. Yaani nimefika full stop. But wewe jua, strategy ya Gen Z ndio mimi imenibamba sana hii wiki. Anasema tuingie mtaani na tools unique. Tuende toilet. Anasema hiyo wiki kwanza tunakula tu mayai, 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 then tunaingia. Ama vipi? Mi hapo sina ngori. Mi nasema huyu Gen Z ako na idea. So wasee, hapo ndio nimefika ndeng, hapo ndio nimegongea. Tupatane kesho, same place, same time, but remember to subscribe, like, comment and share.
Goodbye, tugongane kesho inshallah.